Ana mama hapo wanakuja wote.
Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha.
Haleluya. Zimekubali kabisa.
Toka kwa picha. Toka kwa picha.
Haleluya. Yes. Hey. That's it. Wow. Sunday. Mikono hapa tuombe hii pete kwa jina la Yesu. Nyosha mikono hapa. Baba, ninatamka baraka juu ya pete hizi. Naomba Bwana ukazibariki.
Sijui unaenda wapi utaitwa.
Kila laana ambao palitengenezewa ikashindwe katika jina la Yesu. Tunazibarikisha sasa, wanapoziweka zitakuwa zimenenewa baraka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini, sema amina. Weka mkono wa kushoto, kidole cha pili kutoka cha chini, ile cha mwisho cha pili. Alafu sasa ningependa ufanye hivi, muongee maneno mazuri ukiweka hiyo pete, mwambie tu ile kitu nataka ni nini, au nataka kufanya nini, au nataka kumfanyia nini. Ongea maneno kabisa, mwambie nitakupeleka Seychelles au Tanzania, utaruka na chopa. Mwambie hiyo ni yangu, usifuate hiyo yako. Sasa hayo ni yako, nimekupatia njia. Haya, sasa hebu mwambie. Ehe.
Magdalene Wanyawa, today I take you as my beloved wife.
Yes. Ehe. Yes.
I promise that I shall cherish you.
Yes.
I shall love you.
Yes.
I shall take care of you in all circumstances of life.
Aha. Yes, sir.
So may the living God help you.
Amen. Pigia Bwana makofi. Nasema inua juu kidogo, onyesha, onyesha kamera. Shika mkono mzee, usiache. Shika na hiyo tabasamu mzee, shika hiyo picha, mnaonyesha wajukuu wenu ile miaka. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Haya, naona sasa Magdalene iko hapa. Hii ni ndoa iko tamu sana. Hii inaoza kwa jua kale namna hii. Haleluya. Sasa Magdalene shika. Sasa uweze kumwambia huyo bwanako sasa. Tumemaliza vows, ni bwanako huyo sasa. Tumemaliza vows. Usiogope. Yeah, usiogope. Sema sasa.
Isaac Karanga Bomu, nakuvisha pete hii kuwa mume wangu wa ndoa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutunza.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Pigia Bwana makofi. Inua juu, onyesha ulimwengu. Sasa hakuna mwingine, wamefungana pingu za maisha. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba sasa Isaac, shika huo mkono usiachilie. Shika huo mkono kabisa na mniangalie sasa katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sasa Isaac, tumemaliza ndoa. Imeisha. Yale mengine sasa yatakuja baadaye, sasa yatakuja, lakini tushamaliza. Mpaka lini? Tushamaliza. Sasa shetani ameshindwa. Sema amen. Sasa ninataka tufanye kitu kimoja. Tuwasainie cheti. Iko hapa. Cheti hiki ni cha serikali. Cheti hiki si cha kanisa. Hii ni serikali, nimepewa mamlaka na serikali. Mimi kama reverend nimepewa license ya kusimamia serikali kuoza ndoa. Kwa hivyo cheti kiko hapa. Naomba mahali kuna meza nzuri tu. Haya, twende. Twende. Come on. Unafika pale carpet inafika, alafu ndio mrudi hapa kwa reverend. Hallelujah. Unaona hiyo? Isaac, angalia mwenzako bwana. Chezeni mkiangalia Magdalene wewe. Hallelujah. Hey. Unaona hiyo? Hey. Umenikubali mimi. Amekubali. Muongeze volume bwana. Hallelujah. Unaona?
Hata pasta wake ameenda hapo, anamvisha hua. Pasta ana furaha sana. Pasta na mama wamevuna kabisa. Haleluya.
Nimeona utukufu wa kwanza ukishuka, nimeona wingu kwa mbali ukishuka,
Ongeza volume Isaac. Ongeza volume bwana. Weka juu. Come on. Harusi imeisha. Sasa ni kufurahia tu. Au pastors namna gani?
nimeuona wingu la moto likishuka,
Mimi hata mkitaka mimi kuwafungia kwenu na nini si watu.
nikaona likibeba majibu yangu.
Kesi yangu watu. Nafunga haraka hivyo. Mama Simon, nafunganga haraka namna hii.
Moyoni mwangu
Mimi si punguza matumbo bwana.
nikaona wingu la moto likishuka, tena kwa kasi linaleta majibu yangu.
Come on. Ningeomba mke wangu angekuwa hapa.
Nimeona wingu la utukufu likishuka,
Haya. Haya, haya sasa mkifika hapo mgeuke muje.
kuthibitisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Tumetayarisha meza tayari.
Walonikejeli, Yesu amenithibitisha.
Haya sasa Isaac.
Walionilaani sikia amenigusa.
Twende, twende kazi. Twende kazi.
Waliosema nitafika wapi, Yesu ameshuka.
Haya, come on.
Walionilaani.
Isaac, beba. Beba mzigo wako, huo ni mzigo wako. Beba.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu
Haya. Wacha tuone. Beba mzigo wako. Wapi watu wa kuzuia? Beba.
ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ng'ari ng'ari yanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha.
Hebu mnatufuzi hapa. Hapa nafasi hapa mzee. Mzee. Hapo ondoa. Unachoka. Wachoka bure utabeba.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Tupande nayo yawe ni wimbo wetu, yawe waridi yakanukie. Walikuwepo, walitamani.
Basi wakiendelea kusign, wale wametoka Ndavaya wanahitajika hapo nje, wanahitajika hapo nyuma ya kanisa. Wakiendelea kusign, wale wametoka Ndavaya wanahitajika hapo nyuma ya kanisa.
Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndiyo siku yetu ipo muhimu ya harusi. Ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Takatifu. Hii ni ndoa takatifu. Ukiona vile Isaac amevaa na vile Magdalene amevaa, hamujawahi kuona wakivaa namna hiyo. Kwa hivyo inaonyesha ni ndoa takatifu. Kwa hivyo ninaomba niwakabidhi cheti chao kwa jina la Yesu ili waweze kukuweka vizuri. Kwa hivyo pokeeni kwa jina la Yesu.
Iangalie. Yeah.
Sawa. Kwa hivyo wacha tuonyeshe pale mama atakuwa anaweka vitu vyake.
Hebu angalia pale, sio ataweka wapi, lakini wacha atuonyeshe pale ataweka cheti hicho. Ni cheti muhimu sana ili aweze kukihifadhi. Wacha tuone atakuwa anahifadhi wapi. Wacha tuone sasa. Ehe.
Yeah.
Ah, anatafuta Magdalene. Anatafuta. Anatafuta. Wapi store iko wapi? Anatafuta. Tafute pilo, kuna pilo. Kuna pilo za kuombea, za kupiga magoti. Au apige kwa carpet. Aha. Aha. Basi kama kuna pilo tuletewe hapa. Basi anatafuta kufunga koti vizuri. Ah, huyo amehitimu kabisa. Haleluya. Basi. Basi. Basi tuletewe pilo. Kama kuna pilo tafadhali, kama hakuna wapige magoti hapa. Niite wachungaji wote waje hapa tuweze kuwaombea. Kuna pilo? Kama hakuna tutawaombea tu kwa jina la Yesu. Amen. Ziko pilo? Ehe. Basi naweza ondoa hizo tumawe mawe kidogo.
Ajili ya vijana hawa ambao Baba wameweza kushinda ujana wao.
Yes.
Mfalme wa ajabu, ninawaweka mikononi mwako.
Yes.
Wabariki mfalme wa ajabu, waingiapo watokapo.
Yes.
Nenda Bwana ukawe pamoja nao katika familia yao, katika maisha yao.
Yes, Lord. Ndio Baba.
Wanaanza upya maisha yao siku ya leo.
Ndio.
Nenda Bwana ukawe pamoja nao, tembea pamoja nao ili kwamba Bwana shetani akapate kushindwa, maana tayari ameshindwa katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante kwa sababu wewe Mungu mwema na utaenda mfalme wa ajabu kutimiza hayo yote, maana ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Tunaomba Reverend Eric Joe, tafadhali ubariki mtoto wako. Tunaomba pastors msiondoke, tuendelee kuomba Reverend Eric.
Na tuombe. Baba Mungu uliye wa baraka, tuko chini ya uvuli huu mahali ambapo vijana hao waliovumilia, imefikia muda ambapo Bwana wamevuka, wameacha Bwana maisha ya ujana na wameingia maisha ya uzee. Ninauliza ewe Mungu wa baraka zote za mbingu na nchi, wacha Bwana maisha yao yakawe ya baraka. Wanapotoka mahali hapa mchana wa leo, baraka ziandamane pamoja nao, baraka za uzima, baraka za mapato katika nyumba, kila lolote unaloingiza mikono yao kwenda kulitenda, wacha Mungu wa mbinguni libarikiwe.
Yes. Oh, hallelujah. Baba. Ndio. Ndio.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu hiyo ndio ahadi na utaenda kutenda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.
Kila mtu nyosha mikono, baraka ya kiunabii. Ninawabariki na fedha kwa jina la Yesu. Sema amen. Wabarikiwe na watoto kwa jina la Yesu. Wabarikiwe na mali kwa jina la Yesu. Wabarikiwe na manyumba kwa jina la Yesu. Wabarikiwe na wajukuu kwa jina la Yesu. Shetani asiwaone katika jina la Yesu. Washinde kila nguvu za giza. Washinde kila uchawi. Washinde kila mapigano kuanzia leo hata milele. Kwa jina la Baba na Mwana ninaomba na kuamini. Sema amina. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Tunaomba wasimame tafadhali. Wamama, mbona mmeketi? Wamama, njooni tupatie watoto wetu mkono wa baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nataka sasa nitangaze tangazo moja, tangazo ambalo ni ya leo. Tangazo ni hili. Sasa tuko na jamii mpya Kenya. Ah, nilikuwa nafikiri mtafurahia. Sasa tuko na jamii ya Mama Isaac Aranga, Mr. and Mrs. Wamekuwa bwana na bibi. Sema amen. Sema haleluya. Amen. Kwa hivyo naomba sasa wawekewe kwa muziki. Watakaa wapi? Watakaa upande huu sio? Watakaa pale au wamesetiwa mahali hapa? Wanaweza kaa hapa au hapa wanaweza kaa. Basi wacha watulie hapa. Wanaweza.